Naitwa Martina Joseph from DSTV. Tuko hapa kwa ajili ya ni wadhamini wa hii mashindano ya tennis. Sisi kama wanaspoti DSTV, you see DSTV on. Kwa hiyo tuko hapa ili kuwadhamini hawa, tuone tutafika nao wapi, tujaribu kufanya kitu chochote ambacho kinawezekana ili muda mwingine tuweze kupata chance hata pia tukawa tunaonesha kwenye vipindi vyetu ili watu waende kufika mbali. Karibuni sana DSTV.
Umeridhishwa na viwango ulivyoviona kwa timu zote za Afrika Mashariki za vijana? Umeridhishwa na viwango wanavyoonyesha?
Kiukweli watoto wako vizuri jamani, mi labda kwa ushauri tuwalete watoto wajifunze. Yani nimeona watoto wako vizuri, na ndio maana nchi za wenzetu wanafika mbali sana. Nimeona Kenya, Uganda, Rwanda, yani very good. Hata Tanzania pia nimeona kuna watoto mpaka ilibidi niulize inakuwaje, naweza kuleta mtoto tumfundishe, akasema yaje kama kwa mtu ambaye hana uwezo, lakini wakaniambia hata kama mtoto hana uwezo anaweza akafundishwa akafanya vizuri na akafika mbali. So happy kiukweli.
Unawaambiaje wazazi kuhakikisha kwamba wazazi pamoja na shule pia watoto mara nyingi sana wanashinda mashuleni. Unawapa ujumbe gani ili kuhakikisha kwamba sio soka tu, sio netiboli tu wala mpira wa kikapu, wacheze na tennis au watengeneze pia miundombinu ya mchezo wa tennis?
Yaani kwa wazazi na washauri kama wana watoto ambao wanaweza wakawaleta sehemu kama hizi kujifunza, wawalete. Nimeona kuna vidada vidogo vidogo, kaka wa kiume wadogo wadogo, nikatamani kuleta mtoto wangu mimi mwenyewe binafsi. Kiukweli wapambane kuwaleta, ni kuzuri na inafurahisha, una enjoy pia, yeah, ni nzuri.
Na wadau unawapa ujumbe gani kuhakikisha kwamba wanadhamini sio michezo tu, sio tennis tu, lakini na michezo mingine, ili wahakikisha kwamba ile ndoto yetu kwamba michezo iwe kama ajira basi tunaifikia?
Kwa wadau tujitahidi, tuseme na mmoja wetu ni wadhamini DSTV. Kwa hiyo tujitahidi kusimamia hii michezo kwa watoto, kwa sababu watafika mbali sana, yaani sio hapa, worldwide watafika, yaani sio tuishie hapa kiukweli.
Naitwa Winifrida Octavian kutoka MultiChoice Tanzania. Tunafurahi kuwa hapa siku ya leo tukiwa kama wadhamini wakubwa ambao tumeweza kuwawezesha vijana kuja kushiriki mashindano haya ya tennis. Kitu kizuri ni kwamba vijana wanatakiwa kuwa sehemu ya michezo. Michezo ni afya, lakini vile vile wanakuza vipaji katika kufika mbali kimaisha, sio tu kama sehemu ya afya, lakini katika kukuza ujuzi. So sisi kama DSTV Tanzania kuwa wadhamini wa tukio hili zuri la michezo ya tennis, tunafurahi sana kuwa hapa.
Mara nyingi wazazi wamekuwa wagumu sana kuwaruhusu vijana wao kushiriki kwenye michezo. Unawapa ujumbe gani?
Wazazi tuhakikishe tunawapa watoto vitu ambavyo wanapenda. Tuangalie mtoto kitu gani anapenda, then tuna invest katika hicho, kwa sababu baadaye mtu anakifanya kile kitu anachokipenda anakifanya kwa moyo zaidi. Unaangalia kama hapa nilikuwa naangalia watoto ambao wanapenda tennis. Kwa kweli ukiangalia, mimi bado sio mzazi, lakini nikiangalia nasikia raha. Kwa hiyo anakifanya kwa moyo, lakini baadaye kipaji chake kitakuwa na atafika mbali. Ni kama sasa hivi tunaona Lilian Mara ambavyo amekuwa star katika FIFA World Cup, lakini alianzia chini. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na washauri wazazi waangalie talent za watoto, watoto wanapenda nini ili kutimiza malengo yao. Asante sana.